Legendary Hassan Mwakinyo. Karibu.
Habari za asubuhi mabibi na mabwana, na furaha kubwa sana ya uwepo wetu leo hapa. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa. Nashukuru uongozi wangu na wanahabari wote ambao kwa namna kubwa umeweza kulibeba jambo langu kwa nguvu kabisa na hisia, na tumekutana hapa kutokana na heshima ambayo mnanipa. Asanteni sana. Nashukuru sana media partner wetu Zamaradi TV, na mshukuru sana kakaangu Kijo kuja kushiriki nasi hapa pamoja na uongozi mzima wa Pulse. Kabla ya kufika mbali sana, nitoe pongezi zangu na shukrani zangu za dhati kabisa kwa our main sponsor ambao ni Camel Oil, tuko nao hapa. Ndio wazazi wa hii event kwa namna kubwa, kwa hivyo lazima tuwape maua yao. Lakini pia tuwashukuru Zamaradi TV kwa kuwa ndio watu ambao tuko nao katika hii event, na tuwashukuru Pulse Gym, Ambatoni, Brand Thing, Og Pro Company, Hasa Logistic na Amoma Boxing Academy and Boxing Promotion. Nao furaha sana ya siku ya leo kuwepo hapa na kusema nanyi. Ilikuwa ni hamu yangu kubwa kwa kipindi kirefu sana kupata nafasi tena ya kuionyesha Tanzania mimi ni nani katika sura ya boxing. Nafahamu kurudi kwangu ni habari njema kwa watu fulani, lakini pia ni habari mbaya kwa watu fulani. Ni habari njema kwa sababu watu walikuwa na hamu ya kuona lini nitapigana tena, lakini ni habari mbaya ni kwamba kwa sababu kuna watu walikuwa hawataki kuniona nikipigana tena. Sasa nawaambia pole, kwa sababu hizi ndio akili za majinias. Ukipigana na vita na watu wa Mogadishu, matokeo yanabadilika pale ambapo hautarajii. Kwa hivyo nitapigana tarehe 16 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na nitamlaza mtoto wa mtu vizuri tu, kwa sababu naamini timu yangu, naamini uwezo wangu, naamini makocha ambao niko nao na vision zao, na kila ambacho kinawezwa na watu wengine sisi pia tunakiweza. Kwa hivyo hiyo inanipa imani kubwa ya kuona tutafanya kitu kikubwa siku hiyo. Kwa hivyo tunaomba Watanzania, washabiki wawekeze nguvu zao katika siku hiyo ya tarehe 16 na hamu ya kuionyesha hii Tanzania kwamba Hassan Mwakinyo ndio moyo wa boxing wa Tanzania. Nikishafika mahali nikisema nimetundika gloves itakuwa biashara imeisha, lakini kwa sasa niko hai na uwezo wa kujipambania, na pamoja na nguvu ya watu niliokuwa nao bado naweza kuendelea kufanya makubwa. Kuna mtu mmoja alisema kulingana na changamoto zinazoendelea sasa boxing ya Tanzania itakuwa imekufa. Nikamwambia haiwezi kufa kwa sababu tupo wenye boxing na tupo na watu ambao wanaipenda boxing, ambayo kwa namna moja au nyingine, mfano wa Camel Oil, waweza kuwapigia hodi na wakakupokea kulingana na heshima kubwa ambayo unayo katika jamii na sura ya nchi yako. Kwa hivyo siku nitakayokata tamaa ya kushindwa kuvipigania vita vyangu ni siku ambayo Sharifu Muhammad Hashim atasema bwana, msiba wa Mwakinyo utapelekwa Mnyanjani, ndio itakuwa mwisho wa kuonekana katika karia yangu au sura ya boxing. Kwa hivyo asanteni sana na nashukuru sana wadhamini wetu, nashukuru sana kwa ujio wenu na furaha sana ya kwamba hichi nilichokisema leo mtakifikisha kwenye jamii kama kilivyo, katika lengo la kuisupport nchi yetu, kulinda amani, lakini pia kusupport jitihada za serikali yetu ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Asante.
Safi sana.
Na swali langu la pili, siku za hivi karibuni kuna mapambano yamefanyika nje, wakiwepo pia ambao ni wapinzani wako walifanya mapambano, lakini pia kuna Watanzania ambao wamefanya vizuri,
Wapinzani wangu ukimaanisha kina nani?
namaanisha wale ambao mnajulizana mara nyingi ushindani wenu, lakini pia kuna kwa maana mabondia ambao wamefanya vizuri siku za hivi karibuni, pengine wanajipanga vipi? Pia kuna mkono wa mama ambao unatoka kwa ajili ya mtu ambaye amefanya vizuri pia. Mpango wako ukoje?
Sijaelewa sasa natakiwa kujibu kitu gani?
Mpango wako ikoje kwa pambano ambao tunaenda kupambana, maandalizi yako mtu ambaye hata hujamjua, lakini pia kuna mabondia ambao wamefanya vizuri nje. Swali la pili sasa hivi.
Mimi kama professional boxing na naamini kitu ambacho ukiwezi maanake sio chako. Huwezi kuwa uko darasa la 7 alafu katika maswali ya mtihani ukaletwa mtihani wa form 6. Hakuna mwalimu mwenye roho mbaya kiasi hicho, si ndio? Kwa hivyo mimi naamini boxer ulingoni anakuwa ni orthodox au southpaw. Anaweza kuwa anatumia akili kwenye kupigana au anaminyana, vitu vyote ambavyo nimeshafanya mazoezi na nina utayari navyo. Kwa hiyo sioni kutokujua unapigana na nani ni kigezo cha kufanya utoe sababu kwa watu kwamba wasielewe umefanya nini. Hiyo kwangu haina nafasi. Madhali ninayepigana naye ni binadamu, ameumbwa na Mungu na hana mabawa na miguu, tutapigana na nitampiga.
Sawa.
Mabondia wengine.
Swali la pili, hebu linyoshe swali kwa kifupi sana. Unataka feedback yake juu ya
Mabondia kidogo tu akiduku ambaye alienda kupigana nje.
Labda tuweke sawa, Twaha Kiduku amecheza nje, amecheza. Pia kwenye Instagram ya Hassan ni kama amefurahishwa kwa tafsiri ya watu walipotafsiri kwa kile kilichotokea kwa ule
Siku gani Yanga ilifunga Simba alafu Simba akawa anamfurahia Yanga?
kutokea.
Kwa nini mnaniuliza maswali ambayo majibu yake mnayo? Nikiongelea chochote kitamaanisha kwa hajapigwa? Wasiwasi wangu tu ni kwamba Morogoro alikuwa anapanda milima gani, kwa sababu mimi ninavyojua boxer yoyote anayepanda mazoezi, anafanya mazoezi ya kupanda mlima anakuwa strong. Sasa sijui alikuwa anapanda milima ya sabuni inateleza au vipi, lakini kilichotokea ndo kile mlichokiona. Swali jingine?
haya.
Kama Mtanzania haijakuuma kwa namna moja na nyingine, kwa sababu tazama alikuwa anapigana na mpinzani wa nje na pia anaendelea strike.
Haijaniuma, haijaniuma.
Juzi tumeona knockout ya mama, na mama alitoa fedha pale milioni 4, wengine walipata milioni 3.
Haya.
Hiyo ndo unaniambia wewe, mimi sijui.
Sawa, kulikuwa na knockout ya mama ambayo ilichezwa pale.
Sasa utakuwa unanilazimisha nijibu kitu ambacho nakisikia kutoka kwako. Kwa hiyo huenda ikawa majibu yakawa mazuri au mabaya kwa sababu sielewi unachokisema. Swali jingine?
Unazungumzaje mama kuingia kwenye boxing kwa sababu ya kutoa fedha kama ambavyo ametoa kwenye goli kwenye mpira?
Okay, sawa.
Ukisema mama inaleta tafsiri tofauti, wengine wanaweza kadhani unamzungumzia mama yako mzazi, lakini ukisema rais inaleta sura kamili ya nchi. Kuwepo kwa kiongozi kama Rais Samia na kuwekeza chachu ya ushindi katika mapambano yetu inaleta chachu ya kufanya maboksa wafanye vizuri zaidi, na ni kitu kikubwa. Sio lazima kiwe kimepita kwangu, lakini kikipita kwa watu wengine na ni mabingwa wanaokuja, nafikiri inatosha na ina maana zaidi.
Ongezea nyama maswali ya Lugano hapa, amezungumza kuna Watanzania wamecheza mapambano na wameshinda, hususan wanatokea kwenye milki yako Tanga. Sisi Sultani wa Tanga, kuna watu wameshinda na wamekuja kufurahia nyumbani.
Yaani kuna mtu katoka Tanga kaenda kushinda nje, mimi sijui.
Hapana, wameshinda hapa hapa Dar es Salaam, lakini wamerudisha shukrani ya sana.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi